وعن جابر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن من أحبكم إلي، katika wale wanaopendeza zaidi kwangu mimi, kwa Mtume sallam. Kwa kweli anasikia maneno haya na yeye kweli ampenda Mtume sallam, atajaribu ajipambe kwa sifa hizo ambazo zamfurahisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakika miongoni mwenu wale wanaopendeza zaidi kwangu mimi, wa aqrabikum minni majlisan yawm alqiyama, na wale ambao watakuwa karibu na mimi zaidi siku ya kiyama. Sasa wasikilize wale wanaotamani kuwa pamoja na Mtume salama siku ya kiyama, kuwa karibu na wao. Si masala ya madai. Namsikia mmoja katika hadhara ya bid'a ya kusherehekea Maulidi asema siku hiyo mimi nitakuwa ubavuni mwake, wakija hawa mawahabi nitamwambia hawa mawahabi hawa walikuwa kupinga hawa. Wallahi kuna watu wenda wazimu, wewe pia wapewa nafasi wazungumze. Wallahi hadha min aljunun ya akhi. Yani wewe wafikiria, wewe wapanga wewe. Sasa sikiliza, nani atakuwa karibu? Kwa maneno yake mwenyewe Mtume sallam, nani atakuwa karibu na Mtume sallam? Wa kupiga maulidi ndio atakuwa karibu na Mtume sallam. Sikiliza Mtume sallam asemaje? Wale ambao watakuwa karibu zaidi na mimi, watakaa karibu zaidi na mimi siku ya kiyama, ahasinakum akhlaqa, wale walio na tabia bora zaidi ndio watakuwa karibu zaidi na Mtume sallam. Kila mtu ajiangalie nafsi yake, akhlaq zake ziko vipi. Anayekushinda katika akhlaq, basi huyu ashatangulia kuwa karibu zaidi na Mtume Muhammad sallam siku ya kiyama. Wabora kati yenu nyinyi katika tabia zao. Kisha Mtume sallam akasema, wa inna abghadakum ilayya, na wale wanaochukiza zaidi miongoni mwenu kwangu mimi, wa ab'adakum minni majlisan yawm alqiyama, na wale ambao watakuwa mbali zaidi na mimi siku ya kiyama, athartharun. Mfano hao sasa, athartharun, atharthar, athartharun alladhina yukthiruna alkalama takallufan wa khurujan 'anil haqqi. Watharthara kathratu alkalam. Tharthara ni mtu ambaye azungumza. Niwaambia juzi kuna watu tu fulani mmeza kaseti, yani kwa namna anavyozungumza ni kama mmeza kaseti, hanyamazi, azungumza tu. Pengine labda yazungumza na mwenzake, asimpe nafasi ile mwenzake kuzungumza, azungumza hanyamazi, tharthar. Alafu mazungumzo yake hayana maana, ajikalifisha mpaka iwatoka kwenye haki. Huyu tharthar ni wa kwanza au sifa ya kwanza ya watu ambao wako mbali kabisa na Mtume sallam, athartharun. Na hawa nyote mwajua fulana tharthar, yeye akiketi mpaka azungumze, ule ulimi wake lazima utikisike, hata akiwa peke yake za kuzungumza peke yake tu, kama mwenda wazimu, kama akili yake stimamu. Tena walmutashaddiqun walmutafayhiqun. قالوا يا رسول الله قد علمنا الثرثارون والمتشدقون فما المتفيهقون؟ المتشدقون المتكلفون في الكلام بالمبالغة في إمالة جانبي الفم يمينا ويسارا أثناء الكلام تعاظما وتفاصحا. المتشدقون ni wale wanaojikalifisha katika kuzungumza wakapita mipaka, mpaka akizungumza ule mdomo wake utikisa huku na huku, atikisa na ulimi, aonekane fasaha, hakuna kama yeye. Akizungumza mpaka ule ulimi wake uenda kama ng'ombe vile anavyokula nyasi, kulia kushoto, nini, domo hilo walifanya kubwa, alitikisa huku, kilipeleka huku. Ha, mambo Mtume sallam ayachukia. Usijikalifishe. Kuna watu wajikalifisha.
Na hili jambo utaliona mtu ambaye ajikalifisha ajulikana. Sasa huyu sasa hii ni takalluf. Kuna watu wana takalluf katika kuzungumza. Lau kama atatumia hii mic hapa mtaziba masikio. Namna anavyojinyanyua sauti na kisa ulimi na kupeleka mdomo huku na huku, hawa pia wako. Tena almutafaihiqun, hili masahaba hawakulifahamu, likawageni kwa. Na hapa mifano kama hii ya kuonyesha namna gani alikuwa ajua lugha ya Kiarabu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani alikuwa mpaka akisema maneno mengine masahaba hawaelewi. Na hadithi kama ziko nyingi sana, masahaba ya Rasulullah, hii maana yake nini? Neno fulani ili hatukulielewa sisi, ya kuonyesha namna gani Mtume sallam alikuwa na fasaha katika kuzungumza lugha ya Kiarabu, akijua kikweli kweli. Hapa wanaozungumziwa si watu wazungumza Kiswahili jamani. Masahaba ambao walikuwepo waliona wakati wa jahiliya kile Kiarabu ni chao, lugha yao, hawasomi nahwu wala balagha wala. Arab aqhah bimaana alkalima, watu wanaojua lugha ya Kiarabu kisawa wazungumza kwa lugha ya nahwu bila ya kuifahamu hiyo nahwu nini, hawezi hata siku moja. Wewe umsikia Abu Jahal, jikafiri kubwa lile, haliwezi kukosea likasema daraba akasema aliyan Muhammadun, hata siku moja hakosei. Utakosea mimi na wewe. Lakini azungumza tu hivi kile Kiarabu chake watamani kusikia iwazungumza nini. Ndio maana waona katika tarehe ukisoma yale maneno yaliyowekwa na wanaovyuoni wa tarehe waliozungumza yote ni fusha, hakuna ubabaishaji ndani yake katika lugha. Lakini pamoja na hayo kuna maneno ayazungumza Mtume Muhammad sallam, wamwambia ya Rasulullah, qad alimna athartharun walmutashaddiqun fama almutafayhiqun, hao nani hao watu wajui ya Rasulullah? Qala almutakabbirun, wale wanaofanya kiburi, alladhina yudhhiruna alkibriya wal'azama athnaa kalamihim, wale wanaodhihirisha kiburi na kujikuza wanapozungumza. Na hapa ndio utasikia lugha ile ya sisi. Na kwa tulab alilm aweza kusoma talib ilm wa chini tu asoma waqala Ibn Qudama kadha, waqala Ibn Hazm kadha, waqala an-Nawawi kadha, wa ana aqulu salala. Eti wewe pia wajiweka safu moja na Nawawi, wajiweka safu moja na Ibn Qudama, ajiweka safu moja yani hivi, yani talib ilm tu. وهو عندي وعندي القول الراجح. يا أخي اتق الله في نفسك، وعندي من أنت حتى يكون لك عندي. Hii heshima pia inkuwa hakuna kwa wanaoviona. Amesema hivi lakini mimi namkosoa, nasema kwangu mimi kauli hii si hivyo. Kuna lugha ya kutumia, wanawavyuoni wengine wasema hivi, na hii kauli yaonyesha insha Allah ndio itakuwa ni sahihi, kwa sababu wanawavyuoni hawa wametaja dalili hii na ile, lakini yeye pia ana na mimi nasema na sisi twasema. Waona kile kibri katika mazungumzo yake.